Matukio yaliyotendeka katika kaunti ya Bomet, maeneo ya Sigor katika kata ndogo ya Chebanyi, ni mambo ambayo yanakereketa, ni mambo ambayo yanaudhi, ni mambo yanayoumiza na ni mambo ambayo yanakata maini, hususan pale namna ambavyo mwanamke amesawiriwa kama chombo cha burudani. Wanaume wale sita, nikidhani kwamba wale si binadamu, ni zaidi ya wanyama, kwa sababu kitendo walichokitenda ni kitendo ambacho mtu mwenye akili tambuzi hawezi kutenda kitendo kile. Na cha ajabu ni kwamba walipokuwa wanaendelea na tendo, kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anachukua kamera moja kwa moja, na yeye pia anawasaidia wale mahayawani kwa kumshika mwanamke huyu mguu ili aweze kutendewa unyama ule. Kiukweli ni jambo la kuumiza, ni jambo la kuaibisha sana. Na anajua kwamba akina mama zetu, dada, nyanya, shangazi wote wamedhalilishwa sana na kitendo hiki, ambapo mahayawani hawa waliweza kumshika yule mwanamke na kumtendea unyama, huku mwingine akijaribu kuingiza utupu wake katika sehemu ya nyuma mwanamke huyu. Anajaribu kulia kwa kite, lakini hawa watu wanamfanyia dhihaka. Na cha ajabu ni kwamba licha ya huyu mwanamke kupiga ukwenzi akitaka asaidiwe, bado hawa mahayawani mabaradhuli hawa wanamtendea unyama na kumfinya katika sehemu zake za siri. Lakini huenda pengine wewe ukajiuliza, yule mwanamke alikuwa anaenda kufanya nini katikati ya wanaume sita? Najua ni rahisi kuzungumza endapo kitendo hicho hakijakufika wewe au endapo madhila hayo haijapata mtu wa karibu na wewe katika familia yako. Ila ni vyema sisi sote tuwe watu ambao tuko tayari kutetea endapo mabaya yanatendeka, tuzungumze kwamba ni mabaya, na endapo mazuri yanatendeka, tuseme ni mazuri. Mara nyingi tusiwe watu wa karibu sana kuhukumu mambo kabla hatujayafanyia uchunguzi. Hili ni jambo ambalo halifai kuzibiwa sikio. Hili ni jambo ambalo halifai kuzibiwa mdomo, na hili ni jambo ambalo halifai kunyamaziwa. Hili si taifa la wazungu. Hili ni taifa la Kiafrika, na ambapo sisi tuko na itikadi zetu ambazo zinatuongoza. Lakini matokeo haya ni matokeo ambayo yanadhihirisha kwamba baadhi ya Waafrika ama baadhi ya Wakenya wameenda kuiwacha tamaduni yao na mila zao. Kwa serikali chini ya kaunti ya Bomet, tukio hili ni tukio ambalo linadhalilisha kaunti kwa ujumla. Na ningependa kusema hongera kwa wazee wa nyumba kumi pamoja na maafisa wa polisi ambao waliweza kufanya uchunguzi pamoja na DCI kuhakikisha kwamba mabaradhuli hawa sita wameshikwa na hivi sasa wamefungiwa katika kituo cha polisi cha Olbutyo iliyoko kule Bomet. Na kwa akina dada zangu ni kwamba wakati mwingine matukio haya yanatendeka wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu wa miundo misingi. Pengine utapata kwamba mtu ameona mwenzake ameng'ara, mwenzake amevalia vizuri, mwenzake anaendesha gari nzuri, na yeye pia akatamani kufikia upeo huo bila hata kujiuliza ni hatua gani mtu huyu alipiga kutoka alikokuwa hadi wakati huu amepata vitu hivyo vya dunia. Na kwa hali hiyo utapata kwamba mtu anaweza shawishiwa kufanya ngono ndiposa aweze kupata pesa, aweze kujikimu. Kiukweli ni kwamba maisha ya sasa ni ngumu, lakini ni vyema kwamba turidhike na kile kidogo ambacho tuko nacho, tukiamini kwamba ipo siku, kwani sote tunaamini kwamba kila mbwa ana siku zake. Basi kila wakati tusilalie mlango wazi bahati ya wenzio. Tukubali kwamba hatuna, tuishi maisha ya kawaida jinsi tulivyo, turidhike na hali ya umaskini au turidhike na hali ya utajiri ambao tuko nao. Na endapo tutataka kufuata maisha ya mtu mwingine, mara nyingi utagundua kwamba tunaweza kutumbukia kwa maneno kama haya. Na kwa wanaume wenzangu, najua kwamba wakati mwingine huwa tunakuwa na msukumo wa kielimu au ile ambayo tunaita peer pressure. Huenda pengine mtu atakushawishi ufanye kitendo fulani. Tafadhali, wakati unataka kufanya kitendo hicho, wakati mwingine kumbuka kwamba katika dunia utandawazi wa sasa kuna kamera kila mahali. Nyumbani, mahali uliko, chooni, mahali popote, hadi kwenye msitu kuna kamera kila mahali. Kwa hivyo wakati fulani unaweza tenda kitendo ukifikiria kwamba ni nyinyi wawili, au unaweza tenda kitendo ukafikiria ni wewe peke yako, kumbe kuna mtu mahali amejibanza, yeye anakuchukua video na kukuanika pasipo na wewe kujua, na mwishowe ukatumbukia katika lindi la uchungu. Na cha ajabu ni kwamba sisi kama binadamu mara nyingi tumezoea kupigia makofi au kukumbatia mambo mabaya ambayo yanatokea katika jamii. Sasa baada ya sinema hii kutokea, umegundua kwamba ni watu wengi wameweza kuisambaza kwenye mtandao wa kijamii. Wengine wamekosa aibu, wanazisambaza kwenye group mbalimbali bila kujali udhalilishaji ambao mwanamke huyu anapitia.
Na kwa hayo na machache, ningependa kuwaacha na hayo, na tuzidi kuwa wananchi wenye kufuata sheria siku zote. Tusiende upande mbaya wa sheria, bali tuwe upande mzuri wa sheria siku zote.